Harmonize wewe mwenyewe, hata Harmonize ukimuuliza kama mbele za watu hivi, wewe na Diamond, na atasema ah, mimi bwana ni msanii. Ila ukimfungia kama ndani ukamwambia Harmonize, hapa sasa inabidi uongee ukweli, hivi wewe na Diamond nani msanii? Atakwambia ah, wewe yule baba yangu yule. Sawa, ila kwa umati wa watu kama hivi anakwambia ah, mimi bwana Mondi haniwezi, mimi Mondi haniwezi, ila kama unamfungia ndani atakupa jibu lilonyoka kabisa, bwana mimi yule Mondi.
Bwana, safari ya mwanamuziki Diamond Platnumz kurudi Tanzania kutokea Marekani. Diamond yuko ndani ya Dar es Salaam sasa hivi. Ninaye mmoja kati ya mtu ambaye nipiga naye story kuhusiana na Platnumz ndani ya Bongo Tanzania. Inakuwaje mzee wangu?
Shari vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mzuka.
Freshi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Kama kawaida lakini.
Kama kawa, kama kawa.
Mzuka.
Mzuka mwana.
Bwana Diamond katoka Marekani.
Diamond katoka Marekani, katua. Mwana katua mwanangu. Kaja na vitu kwa sababu wewe mwenyewe umeona malijendi kama wale, unajua mziki lazima uwe na wakongwe. Huwezi ukatengeneza mziki ukiwa na vijana wadogo wadogo tu. Umeona? Kwa hiyo pale amepata vitu, madini kama madini kayapata kichwani tayari. Naamini kwamba pale Mondi kitu kinachotoka sasa hivi kinakuja kitu tofauti na tulivyokuwa tumemzoea. Na ndio maana hata ujio wake kaja kimya kimya, anataka tengeneze kitu ambacho kiko fresh. Kwa hiyo sasa hivi tutarajie kupata vitu vizuri kutoka kwa Mondi. Sawa? Sio kama kipindi hapo cha nyuma hivi nyimbo aliotoa hii, mi bado hajaniridhisha. Sema basi tu. Ila kwa sasa hivi naamini vitu vinavyokuja ni vizuri zaidi. Kwa sababu ukiangalia malijendi wale aliokaa nao, na maana amemjenga kiakili bwana, hebu tengeneza kitu ambacho unajua ukifanya hivi unaenda kupambana na Burna Boy, sio unatengeneza nyimbo hizi unaenda kupambana na watu wale, umeona? Kwa hiyo pale mimi naamini kwamba wale malijenda aliokaa nao watamsaidia. Naamini kitu hicho.
Kwa upande wa nyinyi sasa mashabiki wa Diamond Platnumz, baada ya kufika sasa, mna kitu gani ambacho mnaweza mkamwambia Platnumz?
Mimi nachoweza kwanza, naomba kwanza nimpe hongera kaka yetu kwamba mziki alikoutoa mpaka akaufikisha pale, akapambana, akaingizwa katika wale kwenda kushindanishwa na wale watu, inabidi kwanza nimpe hongera kaka yetu yule, umeona? Kingine nachopenda kusema ni kwamba bro ajitahidi, sawa, kwa mziki wa Tanzania hapa asiuendekeze sasa, angalie mbele sasa, umeona? Angalie mbele, kwa sababu ukianza kutaka kutengeneza pambane na Burna Boy, Burna Boy kweli msanii yule, ukiangalia nyimbo zake unasema kweli hili jitu hili nalopambana nalo inabidi ni kazi. Sasa uwezi ukakaza lile huku na kaa unajadilia Harmonize kichwani, sawa, kwamba mimi ni mpinzani wa Harmonize. Wewe inabidi unapopambana na giant kama lile jamaa unajitengeneza. Sasa mimi kina Harmonize wao, na maana mimi wa kwanza, wa pili mimi, wa tatu mimi, wa nne mimi, wa tano mimi. Sasa wa sita, wa saba ndo wanaanza kutengenezwa wao. Kwa hiyo inabidi kwanza jitambue kwamba yeye hapa Tanzania namba moja. Pili, ajue sasa mimi ni wa kwanza. Kwa hiyo mimi natakiwa niende nikapambane na wale. Sasa yeye kichwani naona kama kina Harmonize kina nini wanakuja wanamvuruga kichwani, anaona kama anashindanishwa nao. Sasa mimi ninavyomuona bora achane na kuwafikiria hawa. Ajue kama tu ni wadogo zake hawa, basi nao wanapambana kwa ajili ya kutafuta maisha basi. Ila yeye aangalie sasa huko mbele anakokwenda.
Kwa hiyo utakosema kwamba Harmonize bado ni mtoto sana kwa Diamond.
Hilo liko wazi. She. Hilo liko wazi. Utakuwa unamkosea. Utakuwa unamkosea. Hilo lipo wazi sana. Harmonize wewe mwenyewe, hata Harmonize ukimuuliza kama mbele za watu hivi, wewe na Diamond, na atasema ah, mimi bwana ni msanii. Ila ukimfungia kama ndani ukamwambia Harmonize, hapa sasa inabidi uongee ukweli, hivi wewe na Diamond nani msanii? Atakwambia ah, wewe yule baba yangu yule. Sawa, ila kwa umati wa watu kama hivi anakwambia ah, mimi bwana Mondi haniwezi, mimi Mondi haniwezi, ila kama unamfungia ndani atakupa jibu lilonyoka kabisa, bwana mimi yule Mondi. Saluti. Kwa
Bwana, kwa muda ambao Diamond amekaa Marekani tumeshuhudia akipiga picha na mastaa mbalimbali wakubwa Marekani. Unaizungumziaje kile kitu ambacho ameenda kukifanya kule?
kule kama nilivyozungumza mwanzo, na maana kwamba yule pale kukaa na wale watu walikuwa wanamjenga kifikra, sawa. Japo anaweza simbe nao wale, ila wale tu kukaa nao kuongea nao, na maana anakujenga kifikra. Yaani sawa na mimi ukinikuta nimekaa na watu wazima, wale hawezi kunishauri upuuzi, sawa, wale wananijenga. Kwa hiyo yeye mwenyewe baada ya kuona ile tuzo ameikosa, kaona hapa cha kufanya ni kitu gani. Na nashukuru wale watu walioenda nao kama wamemshauri kufanya vile, nao pia niwapongeze, umeona? Kwa sababu na maana atakaa tafikiria, ah bwana wewe ukitaka kushindana hivi Inabidi upite njia hizi kwa sababu wale mziki wanaojua kitambo. Akon. Akon kitambo, si tuko huko. Unaona? Bado wadogo tunamsikiliza Akon. Unaona? Kwa hiyo una maana wale watu wanamtengeneza. Umeelewa eh? Naambiwa chakale dhahabu, kwa hiyo ndio vitu kama vile. Kwa hiyo pale Mondi kaenda kuchimba madini pale.
Unahisi albamu ya Diamond ambayo inaandaliwa na moja kati ya producer mkubwa sana duniani Swizz Beatz itakuwa ni albamu ya ukubwa gani ya sasa kwenye mziki wa kidunia?
Kwenye mziki wa kidunia itakuwa ni albamu nzuri sana kwa dunia. Umeona? Ina maana kwa Afrika sasa, kwa Afrika hapa ndo utakuja kuiangalia atakapokuwa imetoka. Kwa sasa hivi siwezi nikuizungumzia, ila naamini ni kitu kizuri. Ila siwezi kusema kwamba itakuwa ni kubwa vipi kutokana haijatoka. Ila kama ingekuwa imetoka ningesema yes, hapa Mondi kafanya kitu fulani. Ila kwa sasa hivi siwezi nikaizungumzia kwamba nikaipa ukubwa gani, ila kwa Afrika naamini Mondi anatoa kitu ambacho ni tofauti sana Afrika na watu tutashangaa.
Wewe unataka kwenye albamu ya Diamond surprise gani ambayo haifanye na msanii mkubwa wa Marekani ambaye hatujaona kwenye picha zikipostiwa, akiwa tamani iwe surprise humu ndani kwenye albamu awepo?
Chris Brown.
Chris Brown.
Chaguo langu la kwanza Chris Brown.
Kwa Mondi akifanya collab na Chris Brown itatisha sana.
Hapo itatisha sana. Na Chris Brown itatisha sana. Yaani kama itawezekana akapiga collab na Chris Brown. Ah mzee, wewe unaionaje hiyo? Hata wewe mwenyewe zungumza, wewe unaionaje hiyo? Akitoa show na Chris Brown? Ah, itakuwa kali sana. Naamini hivyo kama ataweza kufanya kama surprise akatoa na Chris Brown. Ah! Baba, hiyo ngoma itakuwa hatari. Hiyo dunia sasa. Hiyo tena sio Afrika, dunia sasa itakuwa. Yaani hiyo itakuwa ni ngoma ya dunia, sio Afrika tena. Dunia.
Na Kiafrika Afrika unatamani nani awepo kwenye albamu yake?
Ki Afrika Afrika hapa. Wa kuimba na Mondi pale sasa hivi, kama anaweza kuimba na Burna Boy aimbe naye. Kama anaweza, lakini mwingine Wizkid. Wizkid japo anaonekana kama nini, lakini Wizkid msanii mzuri sana, anaimba vizuri na mashairi yake fulani hivi. Alafu kizingatia wote watoto wa mtaani wale. Mondi na Wizkid wote wale wale tu watoto wa mtaani basi tu. Unaona, kwa hiyo akiweza kuimba hata na Wizkid fresh. Mimi kwangu naona naipenda sana hiyo.
Bwana, sasa muendelezo kama hivi, Diamond yuko Bongo, ametua Tanzania, wanakuambia kwamba Simba ndani ya Tanzania. Wasanii wapo, wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi Tanzania kama wakina Harmonize, wakina Kiba, wakina Marioo. Unaweza labda hawa wanaweza wakapata funzo lolote kwa kitu ambacho Diamond amekifanya kwenda Marekani kukutana na mastaa wengine wakubwa duniani. Unahisi hawa kuna kitu ambacho tutakuwa tumejifunza kupitia kwa Diamond na safari yake ya Marekani?
Nadhani watakuwa wameshajifunza mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi tu watakuwa wameshajifunza. Kwa baza wangu pale King Kiba pale mwenyewe atakuwa na la kujifunza. Mziki kauanza zamani. Leo dogo ndo anachaguliwa anaenda kwenye tuzo, kushindanishwa kwenye tuzo, umeona? Kwa hiyo pale mwenyewe anaweza kusema hapa sasa na mimi nikaze buti. Umeona? Ukimwangalia Harmonize naye ndo anazidi kujipapatua. Sasa na yeye anataka kufika kule, umeona? Kwa hiyo hilo pia ni funzo. Marioo na yeye pia anataka kufika kule, sawa? Na maana tunataka Tanzania, na maana tuwe na kina Diamond. Wawepo yani kina Diamond wengi kama ilivyo huko kwa wenzetu huko, kina unamkuta kuna Davido, unamkuta kuna Wizkid, unamkuta kuna huyu, unamkuta, unaona? Kwa hiyo na wao inabidi sasa kama ni watu ambao wanafikiria na maana kwenda mbele, inabidi wamwangalie kakao wanafanya nini huko, na wao sasa wapambane. Sio wapambane kwenye majungu, wapambane kwenye maendeleo. Chuki, unaona? Wapambane kwenye maendeleo, kupambana kwa muziki, watengeneze muziki. Hivyo yani.
Wapo ambao wanasema sasa hivi namba moja Alikiba, wengine wanasema Harmonize. Wewe unasemaje namba moja nani?
Mtu atasema kwa mapenzi yake, lakini Alikiba sawa ni mziki mzuri, ana mziki mzuri, mtunzi mzuri, lakini kwa kumshindanisha sasa hivi na Mondi, hapana. Hapana.
Kwa nini hapana?
Mondi kashafika mbali sasa hivi. Yaani Mondi sasa hivi level yake ni ya juu. Mondi
Ya kina nani level yake?
sasa hivi anashindanishwa na kina Davido. Huwezi kumshindanisha na Alikiba. Kwa hapa Bongo kibongo bongo ni kama vile bwana ni upenzi tu bwana, Bongo kwa vile Bongo na maana hakuna mwingine kama Mondi. Kwa hiyo ndio maana tunamtafutia vile. Kama ilivyo Simba na Yanga, hamna nyingine kama hivi, tunashindanisha hivi basi iko hivyo. Lakini kwa kuangalia kabisa uhalisia wa mziki sasa hivi na jinsi alivyo washabiki nini, mimi nakwambia Mondi. Mondi anaongoza, alafu huyu Kiba anakuja kufuata.
Mziki kweli Kiba kaanza, lakini akubali tu. Labda kama sasa nataka kutengeneza kitu sasa hivi, atutengenezee tuone. Ila kwa sasa hivi Mondi haipingiki.
Neno moja lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanamkubali sana Diamond, ikiwa na wewe ni mmoja wapo
Neno langu la mwisho, napenda tu kuambia jamani, tukaze bidii. Mwamba kaja na albamu, sawa? Kwa hiyo tusubiri vitu vizuri vinakuja.
kwenye albamu yake.
Kwenye albamu yake vitu vizuri vinakuja. Kashaka na Kongo tumemwona.
Tatua kimya kimya.
Katua kimya kimya. Sawa? Katua kimya kimya. Kwa hiyo wazee wamemjenga. Amekuja ni mwendo wa kimya kimya. Taratibu, wewe subiri tu. Vitu vinakuja.
Mzee wangu inakuwaje?
Fresh inakuaje?
Poa kama kawaida.
Kama kawa mzuka.
Mzuka kama kawa.
Mishe zinaenda.
Muona Diamond ndani ya Tanzania.
Tumesikia taarifa kafika, lakini bado hatujamuona.
Hujamuona Diamond.
Bado sijamuona, lakini
Lakini manager wa Diamond Platnumz wakina Lukamba wameposti kama Diamond yuko Bongo.
wote nimewashuhudia wamefika. Na uji wake itakuwa kashafika kwa sababu meneja kafika, naye lazima atakuwepo, kafika. Kwa sababu ni msanii mkubwa, hawezi kutangaza matangazo mengi. Yeye ni msanii mkubwa na katoka kwenye nchi kubwa. Kwa lazima afike kimya kimya kutokana ni msanii mkubwa.
Unahisi kwa nini Diamond kaifanya kimya kimya? Kwa sababu tunajua kwamba mara nyingi Diamond anapo sehemu zake kama hizo akirudi huwa waandishi wa habari wanaenda kumpokea airport, lakini sasa hivi imekuwa kimya kimya, waandishi wa habari hawajaenda kumpokea airport. Kuna kitu gani ambacho Diamond amekifanya hapa ili mradi kuhakikisha anaingia kimya kimya Bongo?
Yani kutokana na kwenda kwake kule kuwakilisha nchi, kawakilisha vizuri. Kwa lazima afike kimya kimya, atulie kwake. Yani kuwakilisha nchi tu ni sasa na kujitangaza.
Kwa hiyo kwa mwendo huu ambao unauona Diamond ameenda kufanya Marekani, unahisi kuna nini hasa ambacho Diamond amedhamiria?
Kafanya kitu kikubwa sana brother. Na ninavyokuambia hiyo albamu inayokuja ni hatari sana. Itatisha.
Itakuwa hatari zaidi ya albamu zote ambazo zinaweza kutokea Tanzania.
Sana. Hiyo itakuwa ya kwanza. Na itatisha sana kutokana na itakuwa na wasanii wakubwa. Tutarajie kuwaona wasanii wakubwa wa nchini Marekani pale. Akon atakuwepo, Snoop Dogg atakuwepo. Sitomwombea makubwa, atafanye vizuri kaka yetu. Kutokana ndio msanii mkubwa hapa Tanzania.
Msanii mkubwa Tanzania ameingia kimya kimya.
Yeah. Kimya kimya, na anayewakilisha nchi.
Kwa hiyo mashabiki hamjaenda, hamjapata taarifa zote, tumezoea mara nyingi anapotoka kwenye tuzo kubwa kama hizo za BET nini, mashabiki wanaenda kujazana airport pale.
Haina shida, star hawezi kushangiliwa sana. Tushamjua yeye ni star. Huwezi kwenda kushangilia.
Uweze kwenda kushangilia.
Yeye ni star, tushamjua yeye ni star namba 1. Sasa utaenda kushangilia nini? Tumemwacha apumzike kwake, tushajua msanii wetu mkubwa kaingia.
Inasemekana na gari yake nayo pia imefika.
Gari tumeiona.
Umeiona wapi wewe?
Mimi nimeiona, mimi sinamfuatilia bwana. Lazima nifuatilie bosi wangu.
Wewe umeionea wapi?
Mimi nimeiona bwana blaza. Wewe mimi nimeiona, nishakwambia nimeiona, amini nimeiona. Gari ishatua.
Watu wanasema Diamond hawezi kununua ile gari.
Wewe yule ana hela bwana. Ana hela. Wewe piga hesabu safari aliyokaa kule mpaka leo hii katumia kiasi gani? Ashindwe kununua ile gari bilioni 1.
Bana, huyu ni shabiki wa Diamond ambaye kupiga naye story baada ya Platnumz Diamond kuingia kimya kimya Bongo Tanzania. Tumeona picha kadhaa zikiwa zinazagaa kwenye Instagram zikionyesha Babu Tale akiwa Tanzania, Lukamba naye akiwa Tanzania. Watu wanaashiria kwamba kwa ukubwa zaidi itakuwa naye Diamond Platnumz naye yuko Bongo. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako kwa swala zima hivi ambavyo lipo, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.